Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya tano ya Pasaka, na masomo yetu ya leo, Yesu anatuambia kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli na uzima. Na katika hali hiyo hakuna mwingine tunayemfuata ila Yesu Kristo katika maisha yetu. Hakuna mwingine tunayejua ukweli ama uwazi wa mambo ila yeye mwenyewe. Na halafu uzima wa milele tunaupata kwa sababu tunamfuasa huyu Yesu. Basi ndugu zangu, tuweze kujitoa tukijua kwamba yote tunayoyatenda katika maisha yetu yametokana na huyu Yesu. Tumepata kwa njia ya Kristo, kwani anataka tuishi ndani ya ukweli wake. Na hiyo ndiyo dhihirisho tunaipata katika Msaburi. Leo anatuambia kwamba fadhili zako zikae nasi Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Basi tumwombe tusiweze kukosa njia, tuombe tusiweze kukosa ukweli, na zaidi ya hayo tuombe tuunganishe hii hayo mawili kupata uzima wa milele. Katika somo letu la kwanza natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Na nini tunaona ni jinsi shida zilianza kujitokeza katika Wakristo wa kwanza na vile waliweza kuzitatua. Tunajua hawa mitume wa Yesu walikuwa na kazi ya kuhubiri na kusali, lakini kwa sababu kulikuwa mahitaji, kwa sababu Waibrania tunasema walikuwa na wajane na vile vile hawa Wayahudi walikuwa na watu wao. Wayahudi walianza kunungunika jinsi hawa Waibrania walivyokuwa wanatunzwa na kusaidia. Ndiposa wakasema mitume wakasema kwamba ni afadhali wachague mashemasi 7 ili waweze kutekeleza hiyo kazi na wao wadumu katika kuhubiri na kusali. Kwa hivyo tunaona hao Wakristo wa kwanza waliona shida katika kanisa, shida katika jumuiya, shida katika hao watu ambao walikuwa wanakuja katika kanisa, ama ile jinsi hiyo na hiyo hesabu ilivyokuwa inazidi kuongezeka ya waamini, wakaona ni vyema waweze kufanya hiyo kazi. Hebu na sisi tujiulize, ni mara ngapi ambao tunaona shida ama mahitaji katika kanisa na tunasaidiana? Kuna wale viongozi ambao wanashikilia mamlaka yote na hawataki hata watu wengine waweze kusaidia. Hata kuna wale ambao hawawezi kuona shida na mahitaji ya ndugu zao. Leo tunahimiza kwamba kuna mahitaji mengi katika kanisa, na hao mahitaji sio ya watu wachache, ni mahitaji ya kila mmoja. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza fanya katika kanisa letu. Tunaona kuna mijengo, vile vile tunaona kuna hali ya kusaidiana katika matendo, kuna hali ya kusaidiana katika hali ya kutoa fedha. Lakini mara ngapi wewe unawajibika katika hiyo kazi? Ni mara ngapi ambao unaachia watu wengine na wewe mwenyewe unashughulika na mambo yako? Kila mmoja wetu ako na kazi ya kufanya katika kanisa. Kila mmoja wetu ako na wajibu wa kuutekeleza. Basi tuutekeleze kwa imani, na hapo ndio kuna baraka za Mungu katika maisha yetu. Basi kuna hawa ambao tunaambiwa walikuwa watu wema 7 ambao waliweza kuchaguliwa kwa sababu walikuwa wanafaa. Hebu nikuulize, wewe ungekuwa watu wanataka kuchagua viongozi ama watu wa kusaidia, wewe ungeweza kuchaguliwa? Wewe mwenyewe ungeweza kufaha mbele za watu? Kwa sababu hawa watu waliona kwamba ni wema na wakawekelewa mikono. Kwa kweli wewe unaweza kuwekelewa mkono ndio utekeleze kazi ya kanisa? Wewe unaweza kuwekelewa mkono uongoze watu katika jumuiya? Wewe unaweza kuchaguliwa na watu uongoze watu katika kijiji? Wewe unafaha mbele za watu ama haufai? Mara nyingi tunasema kwamba ni Mungu anayetuhukumu, hatuwezi kujua nje na ndani ya mtu, lakini ile hali ya mahusiano inapaswa kutupatia kibali mbele za watu ndio waweze kutuchagua. Kwa kweli wewe unafaha ama haufahi? Hiyo ni wazo ya kujiuliza katika siku ya leo. Na katika somo letu la pili linatoka barua ya kwanza Mtakatifu Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 9. Na hapa tunaona huyu Petro ambaye Yesu alimwambia kwamba yeye ni mwamba, Anamfananisha huyu Yesu na jiwe lililokataliwa na hawa waashi. Na hapa waashi tunaweza kusema Wayahudi, kwa sababu walimuua, walimtesa. Na sisi tulio hai tunadhihirika ama tunaambiwa ni vyema tuweze kuiga hizi fadhila za hii jiwe ambayo ni Yesu Kristo katika maisha yetu. Na ndio sababu tunaambiwa kwamba tuwe mawe yenye uzima, mawe ambao yanaweza kujenga vizuri na kujenga vizuri ama kujenga nyumba ambazo zinampendeza Mungu. Kama tunavyosikia katika hili somo, tunaambiwa tuweze kumwiga Yesu Kristo katika maisha yetu. Mara nyingi tunatikisika kwa sababu hatuko imara katika imani, hatuko imara katika sala, hatuko imara katika maadili. Na wakati ambao tunafanya hivyo, inamaanisha kwamba hata familia zetu hatutasimama, hata maisha ya Kikristo hatutakuwa nayo. Vile vile tabia zetu na matendo yetu hayatakuwa mema. Basi hapo hatuwezi kuwa mwamba, hatuwezi kuwa njiwe. Ni lazima tuimarike katika matendo yetu, lazima tuimarike katika tabia, katika imani. Na kama tunabomoka, inamaanisha yule mwovu tunampatia nafasi katika maisha yetu. Kama unabomoka katika ndoa yako, unabomoka katika imani, unabomoka katika maisha ya sakramenti, unabomoka katika sala, ni dhihirisho kwamba haujaiga hizi fadhila za jiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio mwamba ule ambao tunapaswa kuwezeka maisha yetu, tunapaswa kuwezeka sala zetu, imani yetu, tabia zetu na vyote tulivyo navyo. Tuwe mawe yenye uzima, tujenge nyumba zile zinazompendeza Mungu. Jenga imani ambayo inampendeza Mungu, jenga familia inayompendeza Mungu, jenga ndoa inayompendeza Mungu, jenga fadhila ambazo zinampendeza Mungu, ndio uweze kuwa imara na hivyo hivyo uweze kumwiga Yesu ambayo ndio mwamba imara. Na katika injili yetu ya leo inatoka mwinjili Yohana sura ya 14 aya ya kwanza hadi 12. Na hii ni hotuba ya Yesu ya siku ya karamu ya mwisho. Anaambia wanafunzi wake ya kwamba yeye anaenda. Anawaambia kwamba wamsadiki yeye. Anawaambia kwamba nyumba ya Baba kuna makao mengi, na kama ingekuwa hivyo angalituambia. Basi huyu Yesu katika hiyo hotuba anawaimarisha mitume wake katika imani, kwani walifadhaishwa na ule utabiri wa usaliti wa Yesu. Na hapa ndio anawaimarisha hawa wanafunzi wake akiwaambia katika kumjibu huyu Tomaso ya kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli na uzima. Yeye ndiye yule ambao wanapaswa kumfuasa, na yeye ndiye anawafunulia yale ambao wanapaswa kuyajua katika ukweli, na vile vile uzima wataupata ndani yake. Na hapo ndio tunaweza kujiuliza na kuuliza hili swali ambalo Tomaso aliuliza, lakini pia tunasema kwamba hatujui kule anako kwenda Yesu Kristo, ama hatujui ako wapi. Tunakuwa na mawazo na wasiwasi katika imani yetu, lakini tunaambiwa kwamba yote ambayo tunayafanya ni Yesu Kristo anayetuelekeza katika maisha yetu. Yeye ndiye ile njia ya ukweli ambayo tunaifuata. Kama tunamfuata, hawezi kutupotosha, kwa sababu yeye ni Baba yetu, anatupenda na anataka tufanye yaliyo mema. Ukweli si hali ya kujua kusema ndio ama hapana, kusema hii ndio ya kweli ama hii ndio inafaa ama hii haipendezi ama hii inapendeza. Ukweli ni ufunuo tunaojua uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu na kila mmoja wetu. Ni kitu gani cha maana ambacho tunapaswa kukishikilia katika maisha yetu? Ni kitu gani ambacho hakina maana katika maisha ya ndoa? Alafu tukifunuliwa hivyo, basi tunajua Yesu Kristo ndio kile kielelezo na ndio sababu ya maisha yetu. Na kwa sababu tunajua yeye ndiye njia na ndiyo huo ukweli ambao tunaotafuta ama ufunuo tunaohitaji katika maisha yetu, basi tutapata uzima wa milele kwa sababu tutafanya mapenzi yake. Lakini hata huyu Filipo alimwambia Yesu, Bwana, utuonyeshe Baba na yatosha. Yeye alikuwa anataka kujua huyu Baba ambaye Yesu Kristo kila mara anamsema ni nani. Na Na Yesu akamwambia kwamba yule ambaye ameona yeye amemuona Baba. Na tunaweza kuwa na hiyo swali katika maisha yetu, tunasema Yesu, hebu tujidhihirishe katika maisha yetu na tutaweza kupona. Saa zingine kuna wale ambao ni wagonjwa wanasema Yesu niponye na nitakuamini. Saa zingine hatuna kazi, tunasema Yesu nipatie kazi na nitakufuata milele. Saa zingine hatuna imani ama tuko na wasiwasi, tunasema Yesu niondolee hii shida ama hii dhiki ambayo niko na nitaweza kukufuata kila mara. Kwa hivyo mara nyingi tunapenda kusema kama vile Filipo alivyosema, ajidhihirishe kwetu na alafu tutabadilika. Ni mara ngapi wewe mwenyewe umetumia hiyo wazo katika maisha yako, ukasema hey, Yesu nifanyie hiki na hiki na hiki alafu nitakushukuru. Hey, Yesu nifunulie katika maisha yangu alafu sitakosa kanisani. Hey, Yesu niponye na kila mara nitakuwa na sali. Hey, Yesu nisaidie katika watoto wangu na kila mara nitakuwa mwaminifu. Tunapenda kusema hivyo, lakini tunasahau ya kwamba kila mara tunaona uwepo na baraka za Mungu katika maisha yetu. Anajidhihirisha kwetu katika njia tofauti tofauti. Anatupenda, anatuimarisha, anatuboresha katika familia, katika kazi, katika mazingira. Lakini kile ambacho hatuna ni imani ya kumuona akifanya kazi katika maisha yetu. Yeye yuko karibu nasi kila mara, na hata yale maisha ambayo umeyakaa hiyo miaka ni kwa sababu ya baraka za Mungu katika maisha yako. Tuombe leo ili Mungu atusaidie tuweze kumuona katika kila hatua ya maisha yetu, kwa sababu yeye yupo. Tumuona akifanya kazi hata wakati ambao kuna shida. Njia zile ambazo unaweza kuzitumia zinaweza kuwa ngumu, ama unaweza kupotea katika njia, ama unaweza kutumia njia zingine ndio uweze kupata mali, ama ndio uweze kufanikiwa katika maisha, ama uweze kupata vitu vya dunia hii. Lakini kumbuka, kama unamtegemea Mungu katika maisha yako, yeye hakuna siku moja utakosa kuona uwepo wake katika maisha yako. Kwa hivyo yeye anatembea na sisi kila mara. Basi ndugu zangu, tusipoteze njia. Pili, tusiweze kutafuta kitu ambacho kinalingana na ukweli. Tujue Yesu Kristo ndio ufunuo wa kweli, na zaidi ya hayo uzima ule ambao tunaotafuta ni ule ambao Yesu ameenda kutuandalia, yule alitupatia wakati wa Pasaka. Tuko na nguvu zaidi kuliko mauti. Dhambi haiwezi kutawala tena. Zile neema ambazo tunazipata kila mara zinatuwezesha tuweze kupata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Baba, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo unajalia katika maisha yetu. Tunajua kwamba wewe ndiye njia, ndiye ukweli na wewe ndiye uzima. Tunajua tukiwa na wewe hatuwezi kuhangaika kwa sababu ya tosha ndani ya upendo wako. Tuimarishe katika maisha yetu ili tuweze kuwa jiwe imara katika imani, katika matendo na katika maisha yetu. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.